بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi Al-Muharram mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na الباب السادس الفصل الأول تعريف البدعة وأنواعها وأحكامها. Tulifikia حكم البدعة في الدين بجميع أنواعها، حكم ya uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina zake zote tulizotangulia kuzitaja katika kikao kilichopita. Qala hafidhahu Allah ta'ala, kullu bid'atin fi ad-din fahiya muharramatun wa dalalah, kila uzushi katika dini ni haramu na ni upotofu. لقوله صلى الله عليه وسلم وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ametutahadharisha kutokamana na uzushi, kuzua mambo katika dini, kwani kila linalozuliwa katika dini ya Allah ni bid'a, na bid'a ambao ndio huo uzushi akazihukumia zote, wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min jawami'i kalimihi sallallahu alaihi wasallam wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، وفي رواية من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Kwa hiyo yoyote anayefanya amali ambayo hakuamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ajue tu ile ibada anayoifanya kujikaribisha na Allah pasi na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atarejeshewa mwenyewe. Allah hana haja nayo. فدل الحديثان على أن كل محدث في الدين فهو بدعة، كل محدث في الدين فهو بدعة. Sema hizi hadithi mbili ikawa ni dalili za wazi kwa kila kilichozuliwa katika dini ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala marduda, na kila bid'a ni upotofu tarejeshewa mwenyewe. ومعنى ذلك أن البدع في العبادات والاعتقادات محرمة. Na maana yake ni kuwa, maana maneno haya ni kuwa uzushi katika dini, katika ibada au itikadi ni haramu. ولكن التحريم يتفاوت بحسب نوعية البدعة. Lakini pia katika ule uharamu katika uzushi watafautiana kulingana na aina ya ule uzushi anaozua mtu. Faminha ma huwa kufrun surah, kuna katika bid'a ambayo ni ukafiri wa wazi, ni kufru yamtoa mtu katika Uislamu.
Katawafi bilquburi taqarruban ila ashabiha, bihadha alqaid taqarruban ila ashabiha, kama vile kutufu katika kaburi kwa nia ya kujikaribisha kwa wale wafu waliozikwa. Ama ikiwa atufu katika kaburi kwa nia ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, ataambiwa hii ni bid'a muharrama, haijafika katika nini? Shirkun akbar. Kwa nini? Kwa sababu akifanya kile kitendo ajikaribisha kwa Allah. Lakini je, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha tawaf katika makaburi? Hajaamrisha, kwa hivyo itakuwa ni uzushi. Tutofautishe baina hizi mbili. Kuna taqarruban ila sahibi alqabr, ikiwa afanya kwa kujikaribisha kwa yule aliyezikwa pale, itakuwa ni shirkun akbar, inamtoa mtu katika Uislamu. Ama ikiwa iwafanya taqarruban ila Allah, ajikaribisha na Allah lakini kwa kutufu kwenye kaburi, hii itakuwa nini? Ni bid'a muharrama, haijafika katika kufur akbar au shirkun akbar. Muelewe hili vizuri. Kuna hizbi mmoja amefanya mjadala na Al-Jufri, iko kwenye YouTube, wakazungumza swala hili. Mimi nashangaa wallahi, yani mtu aweza kuwa doktor hajui tauhid, yani ameaibisha kabisa watu wa tauhid. Al-Jufri hadha al-qubur al-mushrik, huyu yualinga da'iya ila shirk, aweza kusimama na mtu wa tauhid katika mjadala wa tauhid kisha ukashindwa kujibu. Yule asema kuwa at-tawaf ala al-qubur bid'a, Jufri akubali kuwa haifai, ni makosa muharrama, khata, sema hivyo khata. Yule sema la shirk. Yule amwambia lakini yeye watufu yafanya ni ibada, jikaribisha kwa Allah, maneno kama haya. Yule amekazana, aitwa Nujaimi mmoja hizbi, la shirkun akbar. Huyu Al-Jufri yuwacheka, amwambia hiyo kauli hakuna yote katika fuqaha alosema, na ni kweli yeye wa kwanza kusema. Mizuka hii kwenye tauhid hatuitaki. Tofautisha baina hivi vitu viwili. Mtu akitufu kwenye kaburi ajikaribisha kwa maiti, huyo ni mushrik wala karama, huyo amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ya tawaf, sababu atufu kwa ajili ya maiti. Lakini ikiwa atufu kwa ajili ya kujikaribisha kwa Allah, ataambiwa fanya nini? Ni bid'a, ni uzushi katika dini, haijafika katika nini? Shirkun akbar. Hivi vitu viwili tofauti. Sasa mjadala ukaisha pale, basi wameandika heading kubwa, Wahabi ameshindwa katika mjadala na nini Kiarabu, ghuliba alwahabi, na ampata Wahabi zuzu, haelewi hata hiyo tauhid. Au mnaoita Wahabi zuka haelewi. Angalia kaidi ya maulama, Sheikh Al-Fawzan hapa, angalia tena sema nini? Katawafi bilquburi taqarruban ila ashabiha. Umeona hiyo kaida? Shikilieni vizuri, asije akakukanganya kuburi. Na mara nyingi wao hufanya si taqarruban ila Allah, wao wafanya taqarruban ila ashabiha. Atoke atokako huko akupata mahali pa tawafu isipokuwa kwenye kaburi pale, kisha sema anajikaribisha na Allah kwenye ile kaburi. Ama atoke atokako ende akachinja Mackinnon Road, mwachinja anachinja lillah lillah, kuna karo kwako, hakuna sehemu ya kuchinja huko kwako, mpaka uje kwenye nini? Kwenye kaburi. Hukufanya hivyo isipokuwa wewe wajikaribisha na yule maiti, na hii ni shirkun akbar inayokutoa katika Uislamu. Ndio hapa akasema wa taqdimi dhaba'ihi wan-nudhuri laha, kutanguliza vichinjo na nadhiri kwa wafu. Hii ni shirkun akbar, bid'a, lakini bid'a mukaffira inayomtoa mtu katika Uislamu. Wa du'ai ashabiha, na kuwaomba wafu, yule aliyezikwa pale ukawa wamuomba. Walistighathati bihim, na kuwataka msaada wakati wa shida wale wafu. Wa kaaqwali ghulati aljahmiyati walmu'tazila, Na kama aqwal za ghulatul jahmiya. Ghulatul jahmiya wasema nini? Ghulatul jahmiya kwa mfano katika i'tiqad ya iman wasema al-imanu huwa al-ma'rifa, iman ni ma'rifa. Kwa hivyo yeyote anayemtambua Allah ni Muislamu. Kwa Jahmiya, ghulatul jahmiya, Firaun alikuwa mu'min kamil al-iman, kama vile Jibril na Mtume Muhammad sallam. Hakuna tofauti kwa Jahmiya ghulat, wal'iyadhu billah, na'udhu billahi min ad-dalal. Wasema imani ya Jibril na imani ya Mtume Muhammad sallam na imani ya Firaun yote sawa. Tena Firaun mu'min, si mu'min tu, kamil al-iman, imani yake imekamilika. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala asema annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab, yeye huko asema mu'min. Bali Jahmiya, ghulatul Jahmiya wasema kuwa Iblis ni mu'min kamil al-iman. Kwa nini? Asema kwa sababu wasema rabbi anzirni, arafa anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa rabbuhu. Kwa amejua kuwa Allah ndiye Mola wake aliyemuumba mlezi. Kwa kule kumtambua Allah ndiye Mola wake aliyemuumba yatosheleza kuwa Iblis ni mu'min. Kwa kauli ya ghulatul Jahmiya, hawa si Waislamu. Umeelewa? Kadhalika al-Mu'tazila wana aqwal za ghulu katika kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, i'tiqad kufriya. Na pia wako ghulatu sufia wanaoitakidi kuwa Allah yuko ndani yao, kama Al-Hallaj. Al-Hallaj alikuwa akisema wazi wazi, tena ati leo msifu basi akizungumza wale mashekhe wao, yani akafunga uso wake akabakia macho, basi taona atafungua mkono hivi na nini kama acting vile, basi akawaambia ana huwa wa huwa ana, ndio kafiri hivyo basi, ndio akaitwa kafiri, akachinjwa wakati huo katika daula al-Abbasiyya, wakamkata kichwa. Asema ana Allah, mimi ni Allah. Na nyinyi mwaweza kuona ni mambo ya wallahi mpaka leo ghulatu sufia wafanye hivi. Sudan Al-Burai ambaye ni muasir alikuwa akisema hivyo. Tena yule ni mbaya zaidi, asema ana lil arshi baniha, mimi ndio nimeiumba arshi. Salala, tunkuona hapa bwana, kuanzia unzaliwa mpaka unkufa bwana. Asema yeye ndo anaijenga arshi. Sa subhanallah, hili jamaa hii kufru kufikia kiasi hiki, alafu watu wako nyuma yake ati shekhu tariqa afuatwa na wako watu wazungumza wazi wazi, na ukiangalia vitu wamevirekodi kwenye mavideo yao ya YouTube sijui nini, waleta wazi wazi wazungumza, kuitakidi kuwa shekhe aweza kukupa mvua, Allah hawezi kukupa mvua. Tena wasema wazi, tad'u Allah yaddi lak matar, kisudani azungumza, la yaddi lak matar, وتقول للشيخ يدي لك المطر، الشيخ يدي لك المطر. Allah ukimuomba akupe mvua hakupi mvua. Nenda kwa shekhe kamwambia akupe mvua, atakupa mvua. Mpo nyinyi mweza kuona anafanya mzaha. Wallahi rabbi, hizi ni itikadi za ghulatu sufia leo hivi tunavyozungumza, na kuna watu wako nyuma yao wawafuata. Sasa mkiona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkali dhidi ya bid'a, ni kwa sababu huku ndiko zinafukisha watu, bid'a zawafikisha watu huku, na kutoijua tauhid kumfikisha mtu kuingia katika kuwafuata watu kama hawa. Yani lau kama utasoma yale maneno anayoyazungumza kuhusu Allah, subhanallah, tastaghrib ya akhi. Al-Hallaj yotaka kuuawa, awaambia wale askari wale katika daula ile, awaambia al-ma'budu tahta qadamai, yule mnayemwabudu yuko chini ya nyayo zangu hapa. Leo amekuwa ni mtu watukuzwa, mpaka filamu zimetengezwa za Al-Hallaj. Unajua kwa nini? Kwa sababu kufara wameona njia ya sahali ya kuwapoteza Waislamu ni kuwafanya imma mashia au masufi. Ukiwa mshia au ukiwa msufi, wewe huna Uislamu. Na nyinyi tizameni, ndio wanaotumiwa leo Katika kila daula ndio wanaotumiwa wao kuharibu i'tiqad za Waislamu. Na hili Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi ataja kwa mmoja katika wanafunzi wake, asema ameshikwa Palestine na wakubwa dhubat wa Mayahudi, lakini hakuweza kusema yeye ni katika salafiyin. Sababu ukisema hivyo utajitia kwenye matata. Wewe nani, wewe nani, wewe nani, mpaka mwisho sema sisi twalingania watu kuwa kama Abubakar na Umar na Uthman na Ali hivyo. Sikiliza tena, mwambie wao, sikiliza, kuna tabligh, kuna ikhwan, kuna sufia, kuna nani. Chagua kundi lolote, ingia, achana na hilo kundi. Katika haya chagua lolote, ingia. Kwani maikhwani si magaidi hao? Si magaidi hao? Watu wajue ikhwani magaidi. Kumaanisha kuwa wafurahia kile wanachokifanya Ikhwan Muslimin katika ugaidi wa kuua watu, wa kulepua watu, wa kuangusha viongozi, wao walifurahia hilo. Na nyinyi mwaona hasara yarudi kwa nani? Hasara yageuka yarudi kwa Uislamu. Kila anachokifanya khariji yoyote, hasara yake yarudi kwa Waislamu kwa ujumla. Kwa ni jambo ambalo wao walifurahia. Hawataki wewe Muislamu na akili yako waona hili ni la sawa, hili si la sawa. Qala Allahu, qala rasuluhu, wallahu almusta'an. Kwa hivyo hizi bid'a tulizozitaja za hawa tuliwataja ni bid'a mukaffira, zinaomtoa mtu katika Uislamu, waliyadhu billah. Wa minha ma huwa min wasail ash-shirk, na kuna bid'a ambazo ni njia zinazowapelekea watu katika shirk, kalbinai ala alqubur, kama kujenga juu ya makaburi, wassalati waddu'a indaha. Sikiza vizuri hapa, nasema wassala waddua indaha. Mbona si shirk akbar? Sababu yuwaswali lillah, amuomba Allah, lakini aitakidi kuwa katika lile kaburi pale kuna baraka pale, ile sehemu imebarikiwa. Kwa hivyo akimuomba Allah pale dua yake itakubaliwa zaidi. Ndio maana ikaitwa nini? Ni wasail ashirk, ni bid'a ambayo yaweza kumpelekea mtu katika shirku, waliyadhu billah. Ama akiwa yuamuomba dua yule maiti, hiyo ingia katika kile kigawanyo cha kwanza, ni shirkun akbar. Qala wa minha ma huwa fisqun i'tiqadi, kuna ufisqi wa kiitikadi, kabid'ati al-khawariji wal-qadariyati wal-murji'ati fi aqwalihim wa i'tiqadatihim al-mukhalifa lil-adillati ash-shar'iyya. I'tiqad za kibid'a ambazo ni fisq, kama khawarij wanavyoitakidi, alqadariya wapinzani wa qadar, walmurji'a kadhalika, na yaweza kufikia kwa alqadariya wakawa ni kufur, sababu wakiwa waipinga qadar kabisa ni nguzo katika nguzo za imani, wataingia kwenye kufur, aliyadhu billah, kama wale waliotokea mwanzo wale alqadariyatu nufa, wale ambao kina Ibn Umar walipambana nao radhiyallahu anhuma, na murji'a katika aqwali zao na itikadi zao zinazokhalifu dalili za Qur'an na Sunna. Wa minha ma huwa ma'siya, zipo katika bid'a ambazo ni ma'siya, kabid'ati tabattul. Bid'a tabattul ni kule mtu kukaa haoe, na kama ni mwanamke haolewi. Huu ni uzushi. Hakuna bid'a, hakuna jambo kama hili katika Uislamu. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Hujakuwa wewe mbora kuliko mitume wa Allah, na Allah amewajaalia wanaoa na wana kizazi, wameoa na wamepata watoto, alayhim salatu wassalam. Kwa tabattul hii bid'a ya kinasara, mwaweza kushangaa wako ambao walifanya bid'a kama hii kwa nia ya kuwa ni ibada, wakaona jambo kama hili la kuoa lamshughulisha mtu kutokana na ibada, wakawacha taabudan, wakawacha kuoa. Ama ikiwa mtu hakuoa kwa sababu hana uwezo ama hana nguvu za kuoa, hana nguvu za kiume, binadamu dhaifu, ameumbwa dhaifu, la bas. Hakuacha kwa sababu yarghabu ani sunna, la, amewacha kwa sababu za Kiafya pengine kama hivyo, na wala mtu halaumiwi katika hilo ikiwa hakuacha taabudan. Kadhalika wasiyami qa'iman fi shams, afunga ili alafu yasimama kwenye jua tu, ajikaribisha kwa Allah kwa kupigwa na jua. Pigwa na jua, saumu hiyo haikuamrishwa. Wal khisa, khisai enda kukata uume, kata kabisa uume. Wala tusufia walikuwa wakifanya shaghalani hadha an rabbi, sema hii imenishughulisha na Mola wangu hii, akata kisha eti endeleke katika ibada. Kwa jamaa hana kitu, amekata kata vitu. La ilaha illa Allah. Jamaa biqasdi qat'i shahwati aljimaa, makusudi yake ni kuwa ataka kukata ile shahwa ya nini? Ya jimai. Kwa hivyo ajikata kiungo chake cha uume. Haya yote tuyotaja mwisho hapa ni bid'a ambazo ni maasiya, haifai mtu kufanya. Kisha akaleta tambihi, na hii tambihi hapa akataja shubuhat wanazozitumia ahlul bid'a katika bid'a wanazozifanya. Na shubha za watu wa bid'a ni zile zile tu wa zamani wale mpaka hawa waja leo, ni zile zile tu zarejelea tu, shubha ni zile zile tu, kama vile shubha za wale wapinzani wa mitume wa Allah ni zile zile tu. Yani mitume wao ita basharun mithluna, huyu ni mwanadamu kama sisi, walau shaa Allahu la anzala malaika. Kila umma waliotumiliziwa mitume walikuwa wakisema hivi. Hakuna tofauti katika shubuhati zao wanazozitumia. Na watu wa bid'a vile vile zishajibiwa qurun huko nyuma, karne baada ya karne zajibiwa, na bado ajifanya aelewi. Yule aja mwenzake kama zombi vile, laja lingine latoa hizo hizo tu, hajielewi kabisa. Hizo zishajibiwa, atakuja tena mwingine atatoa shubha ile ile ambayo mwenzake kama yeye mzushi huko nyuma ashajibiwa na wanaovioni wakamalizana naye, yeye pia atazua ile ile bid'a ile ile yoifanya, uzushi ule ule yofanya, na shubha ile ile yoifanya yoitamka, na pia itajibiwa vile vile na ahlus sunna wataiweka wazi. Wewe wafikiri atakubali? Na ndio maana mara nyingine huambia hawa watu hata hawastahili kufanyiwa mijadala kwa sababu hawaelewi wala hawataki kufuata. Wewe bainisha haki twende mbele. So no, sisi tunataka mjadala. Wewe ni mtwevu sana mbele ya watu wa sunna mpaka kukaa na wewe kufanya mjadala. Yani zaidi ya hoja zilizozungumzwa miaka yote hiyo mpaka leo utakuelewa. Wacha watu wasomeshe bwana, usitusumbue bwana. Na wewe kila nzi akitua kwenye uso wako ujipiga makofi, mwisho utafura bwana, watu watafikiria una maradhi. Fanya na kidole tu hivi kama ambaye hayuko, basi atatoka atakwenda zake. Watu wa bid'a hawakubali, basi mtu hataki tu kuikubali la haki, lakini hakuna shubha eti ataitoa dalili mpya au afwan shubha mpya ataitoa, hakuna mtu aliyemtangulia kabla yake, hakuna, ni hiyo hiyo tu. Na mtaziona hapa zile shubha zitatajwa hapa ndio hizo hizo hapa pia zisemwa hivyo hivyo. Na ukienda Yaman ni hizo hizo, ukienda kwa mfano Uganda ni hizo hizo, Tanzania ni hizo hizo, Rwanda hizo hizo, Kongo ni hizo hizo. Atawasau bih bal hum qaumun taghun, yani jamaa kama wahusiana. Kwa hizo shubuhati inshallah tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachokuja inshallah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi Al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na الباب السادس، الفصل الأول، تعريف البدعة وأنواعها وأحكامها. Tulifikia حكم البدعة في الدين بجميع أنواعها، حكم ya uzushi katika dini ya Allah.